Miaka mingi iliyopita kusini magharibi mwa Japan, kulikuwa na jiji dogo lililoitwa Kokura. Leo jina hilo halipo tena kwenye ramani kama jiji. Mnamo mwaka 1963 liliunganishwa na miji mingine minne kuunda Kitakyushu, jiji linalokadiriwa kuwa na wakazi wasiozidi milioni 1. Hata hivyo, jina la Kokura bado linabaki kwenye kumbukumbu za Wajapan. Si kwa sababu ya majengo yake ya kale au historia ya kibiashara, bali kwa sababu ya tukio la kipekee ambalo lilinusuru kutokana na maangamizi makubwa zaidi katika historia ya binadamu. Mwaka 1945, ulimwengu ulikuwa unashuhudia mwisho wa vita kuu ya pili vya dunia. Marekani ikiwa imepiga hatua kubwa katika teknolojia ya silaha, ilijipanga kutumia bomu jipya la maangamizi, bomu la atomic. Wakati huo miji kadhaa ya Japan ilichaguliwa kama shabaha ya mashambulizi hayo kwa sababu za kimkakati kama vile kuwa na viwanda vikubwa, kambi za kijeshi au umuhimu wa usafirishaji. Kokura lilikuwa moja ya majiji yaliyo kwenye orodha hiyo. Jiji hilo lilikuwa kitovu cha utengenezaji wa silaha na lilihifadhi moja ya maghala makubwa ya kijeshi nchini Japan. Hata hivyo, haikutarajiwa kuwa shabaha ya kwanza, bali lingekuwa mbadala endapo Hiroshima isingeweza kushambuliwa. Tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 1945, anga la Hiroshima lilifunguliwa kwa ndege ya kijeshi ya Marekani kubeba bomu la uranium lililojulikana kama Little Boy. Shambulio hilo liliua takribani watu 140,000 kwa papo hapo na kwa madhara ya mionzi miaka iliyofuata. Kama hali ya hewa ingekuwa mbaya siku hiyo, Kokura ndilo lingekuwa lengo badala ya Hiroshima. Lakini hatima iliamua vingine. Siku tatu baadaye, asubuhi ya tarehe 9 Agosti, ndege ya kijeshi aina ya B-29 Super Fortress iliyopewa jina la Boxcar ilipaa kutoka visiwa vya Pacific likiwa na bomu lingine, Fat Man. Bomu la plutonium lenye nguvu zaidi kuliko lile la Hiroshima. Safari yake ilikuwa na lengo moja tu, Kokura. Lakini wakati ndege hizo zilipoifikia anga la jiji hilo lilikuwa limefunikwa na mawingu mazito na moshi mzito. Wanahistoria wanaamini kwamba moshi huo uliweza kusababishwa na moto mkubwa uliotokea mji jirani wa Yawata kutokana na shambulio la siku iliyotangulia. Wengine wanaamini kuwa viwanda vya Kokura vilichoma makaa makusudi ili kuunda ukuta wa moshi kuzuia mwonekano wa wapiganaji wa anga wa Marekani. Mara tatu marubani walijaribu kupata mwonekano mzuri wa kulenga, lakini kila mara walishindwa. Hatimaye kwa kuogopa kuishiwa mafuta na kukumbana na mashambulizi ya kijeshi, waliamua kuelekea kwenye shabaha ya pili, Nagasaki. Nagasaki hapo awali haikuwamo kwenye orodha ya miji 12 iliyopangwa kushambuliwa. Iliongezwa baadaye baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani wa wakati huo Harry Stimson kumshawishi Rais Harry Truman kwamba kulenga mji wa Kyoto, jiji la zamani la kifalme, kungeharibu kabisa uwezekano wa maridhiano ya baada ya vita. Wengine wanasema Stimson pia alikuwa na sababu za kibinafsi kwa sababu aliwahi kufanya safari kadhaa Kyoto na hata kutumia mji huo kama sehemu ya fungate yake. Basi bwana, bomu la Fat Man lililolipuka pale Nagasaki, takribani watu 74,000 walikufa na maelfu zaidi walijeruhiwa vibaya au kuathirika kwa mionzi kwa miaka mingi baada ya vita. Kutokana na tukio hilo, kauli ya Kijapani Kokura no An, yenye maana ya bahati ya Kokura, liliibuka, ikimaanisha kuokoka kwa hatima mbaya bila kutarajiwa. Lakini kwa wakazi wa Kokura kulikuwa na hisia mchanganyiko. Moja, kulikuwa na afueni ya kupona, lakini pia huzuni na hatia ya kuokoka wakati majirani zao wa Nagasaki walipoteza maisha. Baada ya Japan kujisalimisha tarehe 15 Agosti mwaka 1945, Kokura ilibaki salama, lakini ilibeba kumbukumbu nzito. Leo hii Kitakyushu ina ukumbusho wa bomu la atomiki la Nagasaki uliojengwa kwenye eneo la zamani la ghala la silaha, ukionyesha mshikamano wa kihistoria kati ya miji hiyo miwili. Kila tarehe 9 Agosti tangu mwaka 1973, sherehe ya ukumbusho huo hufanyika. Mwaka 2022, jumba la makumbusho la amani la Kitakyushu lilifunguliwa, likiwa sehemu ya juhudi za kuelimisha vizazi vipya kuhusu hatari za silaha za nyuklia na umuhimu wa amani. Kitakyushu lililojulikana zamani kwa uchafuzi mkubwa wa mazingira kutokana na viwanda, limebadilika kwa miongo michache iliyopita. Hapo awali maji ya guba ya Doka Eb yalikuwa karibu kufa kutokana na taka za viwandani. Leo kupitia uwekezaji mkubwa katika teknolojia safi na miradi ya uhifadhi wa mazingira, jiji hili linahesabiwa miongoni mwa miji safi zaidi barani Asia. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.